In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Leo Kristo anatuahidia kwamba ikiwa tutapokea mwili wake na damu yake, yeye ataingia ndani yetu na tutakuwa ndani yake. Tutakuwa kitu kimoja. Tuombe Mungu atusaidie kweli tunapokuja kumpokea huyu Kristo, tukaweza kuwa tumejiandaa vyema. Alafu katika somo la kwanza pia tunaona Paulo, Kristo anageuza maisha yake. Tunaomba pia hata siku ya leo Kristo akaweza kubadilisha maisha yetu, tukaweza kumgeukia yeye. Na basi mara mingi tumeshindwa kugeukia Kristo, acheni tutubu dhambi zetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Tuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo tuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana tuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, watu wako na waone furaha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafurahi kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wa Mungu. Waitazamie ile siku ya kufufuka kwao, wakitumaini kupewa pongezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama, uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasavyo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku ya tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, Mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, Simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, Mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Maneno ya kiitikio. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Maana fadhila zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kristu akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Kwa ajili ya wokovu wetu, Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Bado tunaendelea na kuomba kwa ajili ya Magdalene Wanjiru ambaye anaomba kijana yake Gabrieli apate uponyaji. Leo ni tarehe 23 Aprili na bado tuko wiki ya tatu ya Easter, ya Pasaka. Na leo tunapata changamoto kwamba je, tunapopokea mwili na damu ya Kristo tunakuwa tunastahili mbele za Mungu? So maombi ya kwanza ambayo tulikuwa nayo ni kwamba tukija mbele za Mungu, tukija kumpokea Kristo, tukaweza kuwa tuko tayari. We may receive or we may partake the body and blood of Christ holy, kwa safi kamili mbele za Mungu. Na ndio maana leo tunaona si watu wote wanaelewa tunapoongea kuhusu mwili na damu ya Kristo, si watu wote wanaelewa. Na ndio ukiangalia hata wakati wa Yesu tunaambiwa wakaanza kujibizana wao kwa wao, atatupatiaje huu mwili sisi tuule? Tule mwili wake namna gani na tunywe damu yake? Wanashangaa, hawaelewi. So in itself it's a mystery. Ni kwamba Mungu akaweza kujifunua kwetu ili tuweze tunapompokea tupokee mwili na damu ya Kristo tuwe kweli tunastahili. Ndio Yesu aingie ndani yetu nasi tukae ndani yake, na katika yeye tutapata uhai, tutapata uhai wa milele. Na ndio maana tunaona hata katika somo la kwanza inatufundisha namna mwanzo Paulo alikuwa in fact tunaambiwa he was breathing murderous threats akielekea Damascus. Lakini akimpokea Kristo, akibadilishwa na Kristo, anakuwa kiumbe kipya zaidi, anakuwa kiumbe kipya kabisa. Hivyo hivyo tunapompokea Kristo, hata sisi tukaweza kubadilishwa, maisha yetu ikaweza kubadilika. The conversion of St. Paul. Tukiangalia vizuri kwamba yeye tunaambiwa watu wale walikuwa wafuasi wa Yesu wamepotea Yerusalemu. So he is now looking for them out there. He have gone. Na alikuwa anapumua kuuana tu, kuua tu. Na katika safari tumeambiwa Yesu akamtokea. A light flashed from heaven or from the sky. Hiyo mwanga na sauti ikasikika. Lakini tunaambiwa watu walisikia tu sauti, waliokuwa na yeye hawakuona huo mwanga. So huu mwanga wa Kristo si kila mtu anauona. Ni kuomba hata sisi huu mwanga wa Kristo Kristo akaweza kudhihirisha mwanga wake katika maisha yetu, akaweza kutumulikia, akaweza kutuangazia maisha yetu. The process of conversion ambayo tunaona, sauti akasikia na akaona mwanga, and then he fell down, akaanguka chini. Kuanguka, kwa nini anaanguka chini? Na si hivyo tu, tunaambiwa hakuwa anaona, lakini kupitia sauti inamwambia enenda Damascus, huko utaambiwa cha kufanya. Kumbe hata sisi lazima tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Ati mtaelezwa chenye ya kufanya. Na Anania na yeye anatokuwa na Yesu. That is, the process of conversion of St. Paul is with a mission and he's being commissioned. Na inatumika Anania ndiye anaambiwa enenda, he has a vision. Kwa hivyo kubadilika kwetu katika kumrudia Kristo au kukaa tukiwa watakatifu mbele zake au tunapokuja kumpokea tukiwa wasafi. Process si sisi tu, kuna process nyingi sana. Yesu anafanya kazi mpaka na watu. Hata sisi tunatumwa pia tukue Anania. Anaambiwa Saul, go to Saul. He's having a vision and he is praying. Oh, we also called to the same. Wachani tuombe Mungu and God will reveal himself to us. Hata katika process hii Anania anasema hapana, I have heard all the evils you have done and the plans. No, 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 no. Kumbe ili tumgeukie Kristo kuna mambo mengi sana ambayo tumefanya na tumefanya, lakini Mungu hahesabu hayo, hahesabu hayo.
Anatuita hata katika unyengo wetu, anaita Paulo. Yesu anaambia Anania, hapana, this is a chosen instrument of mine. Na hivyo tu anaambiwa enda mwekee mkono, apokee Roho Mtakatifu na atabatizwa, na anaenda anabatizwa. But mimi ya muhimu ni the healing yenye Paulo anapokea. Tunaambiwa from his eyes fell something like scales. Scales ni ile ya samaki au ile ya crocodile, vitu zilivyotoka. Kumbe katika maisha yetu hata sisi tunaweza kuwa tunadhani tunampokea Kristo kuwa tuko safi, but we have a lot of blindness in our lives. So ni kuomba Mungu atusaidie that he may remove our blindness. Na anapoondolewa, what happens? Tunaambiwa he begins to proclaim the Christ he was persecuting. He now begins to proclaim the Christ. Ni kwa sababu Yesu amesema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa ndani yangu na mimi ndani yake, na kutakuwa na uhai. Na huu uhai ndio tunaenda kupeana. Hii uhai ndio tunaenda kutangazia watu. Anapata nguvu mpya, kwa sababu Paulo akiongea anasema it is no longer I who lives but him who is in me. Kumbe tukimpokea Kristo tutapata nguvu mpya. Tukimpokea Kristo tutapokea uponyaji. Kwa hivyo ni kuomba Mungu Mwenyezi atusaidie kwa kweli tuweze kupata nafasi ya kuweza kuwa Wakristo waaminifu mbele za Mungu na tumpokee huyu Kristo ili tukaweza kuishi katika uhai wake. Changamoto ni hii tu kwamba why are you persecuting me? When we persecute our brothers and sisters, we are persecuting Christ. Ndio maana Yesu alisema, whatever you did to this little one of mine, you do it to me. Changamoto tunapewa katika maisha yetu, kweli tumeitwa tumpokee Kristo katika kuupokea mwili na damu yake na tuweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Maombi yetu ya leo, may we personally experience this mighty Lord as Paul experienced him. May his light shine upon us. May he make us his instrument to carry his word. May, as Paul received healing and skill came out of him, may our blindness be healed. As he received the Holy Spirit and began to proclaim the word of God, may we too receive the Holy Spirit, that we may be ready to suffer for his name. May we partake wholly the body and blood of Christ, that we may receive this life, and may this life be our guide forever.
Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini we Mwokozi, nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza? Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini we Mwokozi, nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza? Kile nitakachoshika mbona bado ni kidogo, mema unayotenda kwangu mimi naogopa. Ninakuomba Mwokozi, nifanyie msamaha na unipokee. Mema unayoyatenda, nitakupa nini mimi nikurudishie? Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini we Mwokozi, nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza?
In the midst of mixing this water and wine, may participate in the divinity of the
Nikupe nini Kutolea mkate toka mmea wa ngano, na kutolea divai ni tunda la mzabibu. Ninakuomba Mwokozi, nifanyie msamaha na unipokee. Mema unayoyatenda, nitafanya nini mimi nikurudishie? Nikupe nini Mungu wangu? Nikupe nini we Mwokozi?
Kozi
Nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza?
Bwana wangu cha kukupendeza. Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba upokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie pia furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka yetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watu wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele na waamini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kwa kufufuka kwake sisi sote tumerudishiwa uzima. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, na malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangazeni fumbo la imani yetu.
Kristu alikufa, Kristu alifufuka, Kristu atakuja tena.
Kwa hiyo yeye Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu, msimamizi wa jimbo letu Kamau, na watumishi wako wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na mume wa huyo Bikira Mtakatifu Yosefu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina, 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 amina.
Basi sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za dunia, uturumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, uturumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utuangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitakatifu sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tunaomba kuwashukuru tena kwa niaba ya Baba Paroko na kanisa letu lote, tunaomba kuwashukuru kwa ajili ya kushirikiana sisi. Mungu akaweza kuwaneemesha na baraka zake. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni kwa amani. Ibada yetu ya misa imeisha.
Tumshukuru Mungu. Salamu, salamu, Malkia wa mbingu. Salamu, salamu, mama wake Mungu. Sisi wana wako twaja mbele yako. Tupokee mama, sisi mali yako. Sisi.